Tuambie maandalizi yenu nyinyi kama wachezaji huko kambini, nini ambacho kinaendelea ili kuwapa taarifa wananchi ambao wana matarajio makubwa kwenu ninyi wachezaji?
Timu kwa ujumla tuna morali na tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huu wa fainali.
Wewe maandalizi yako binafsi yakoje, kwa sababu watu wengi wamekumisi ndani ya pitch?
Niko tayari kwa sababu nilikuwa na injury kwa nyuma, lakini niko tayari sasa hivi. Yeah, niko
Kwa kutazama Waarabu, nyinyi wenyewe mnakuja na falsafa gani? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasema kwamba Waarabu na nini na nini.
Waarabu, lakini Waarabu ni timu kama timu nyingine. Si kama sisi tumejiandaa vizuri kupambana nao. Na somo la kwanza kukutana na Waarabu, tushakutana nao huko nyuma. Yeah, tuko tayari kucheza nao Waarabu.
Mlikwenda kule Tunisia na mkawavunja Club Africain na kupata nafasi ya kuendelea katika michuano ya shirikisho. Sasa hivi mko hapa nyumbani kwa Mkapa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Yanga hawatumii vizuri uwanja huu wa Mkapa. Sasa ni eneo la kuwakilisha taifa, mnaweza mkawaambia nini watu hao?
Hatutumii uwanja vizuri kwa Mkapa wakati tumefika fainali. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na majeraha na kila kitu, lakini sisi tuko tayari kucheza fainali. Tuko tayari.
Mnajiona mkitoa ubingwa,
Na malengo yao tunayo, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu kwa sababu ni kila mchezaji ana hamu kucheza fainali na kila mchezaji ana hamu kuchukua kikombe. Yes.
mnakwenda kuandika historia ya kuwa mabingwa wa kombe hili kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Sio historia ya timu tu, na sisi binafsi. Kufika hapa historia, na tunataka tuandike historia ya kuchukua ubingwa. Yes.
Kama mchezaji na kuongezea nini fainali ya kombe la shirikisho Afrika? Mataifa yote ya Afrika macho yapo kwenu wananchi.
Kila mchezaji anatamani kucheza fainali. Hakuna mchezaji ambaye anatamani kucheza fainali. Tena fainali kama hii. Sio fainali tu, fainali kama hii ya CAF Confederation. Tuko tayari kucheza fainali.
Umekuwa nje kwa muda mrefu, watu watarajie kukuona ndani ya mchezo siku ya Jumapili.
Yeah, kwa sababu ni mipango ya mwalimu, ishara Mungu akijalia na kwa hivyo.
Ahadi yako kwa wananchi.
Sisi kama sisi wachezaji na binafsi watuombe, sisi tumejiandaa kupambania. Yeah, tumepambania tutapata kikombe hiki cha CAF Confederation.
Shukrani.
Asante sana.
Shoprite.